Chama kikuu cha upinzani nchini Korea Kusini kimemtaka rais wa taifa hilo Yoon Suk Yeol kujiuzulu ama apigiwe kura ya kutokuwa na imani naye kutokana na hatua yake ya kutangaza sheria ya kijeshi katika taifa linaloamini katika demokrasia. Mmoja wa wanachama waandamizi wa chama cha upinzani cha Democratic Party amesema ilibainika tangu awali kwamba Yoon hawezi kuendesha nchi hiyo kwa njia za kawaida. Leonard Mubali na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la habari la Yonhap, bunge linataka kumwondoa Rais Yoon Suk na kwamba kundi la takribani wabunge 40 wa Korea Kusini wanatarajiwa kuwasilisha mswada wa kutokuwa na imani na kiongozi huyo. Kutokana na kupingwa kwa hatua yake ya kutangaza sheria ya kijeshi, Rais wa Korea Kusini Suk Yeol, pamoja na kwamba alikuwa ameitangaza sheria hiyo, amelazimika kubatilisha uamuzi wake huo wa kushitukiza na amethibitisha kuwa wanajeshi wameondolewa mitaani. Awali Rais Yoon aliamuru kutumwa kwa vikosi hivi vya kijeshi mitaani, akiushutumu upinzani kwamba ni wahalifu na kwamba wanapinga serikali. Bunge lilipiga kura kuzuia agizo lake hilo, lakini jeshi limeshikilia msimamo wake kwamba amri hiyo ilipaswa kubatilishwa na rais mwenyewe. Baadhi ya watu waliozungumzia kutangazwa kwa sheria hiyo ya kijeshi wameelezea namna walivyochanganyikiwa na tangazo hilo.
자려고 이렇게
Nilikuwa najiandaa kwenda kitandani huku nikiangalia habari katika mtandao wa YouTube. Nilidhani ulikuwa utani. Baadaye nikabaini kuwa ni kweli alikuwa ametangaza sheria ya kijeshi. Nilikumbwa na wasiwasi.
너무 걱정이 돼서.
이게 말이 되나? 제가 알기로는 그때 광주 민주화 운동 이후인가?
Haina maana yoyote. Nijuavyo mimi, hii ni kwa mara ya kwanza tangu kutangazwa kwa sheria ya kijeshi, tangu wakati wa harakati za vuguvugu za Gwangju Democratization Movement za mwaka 1980.
그때 하고서는 처음 있는 일인 것 같은데 21세기에 이게 맞나 싶어서 왔습니다. 이게 말이 되나? 제가 알기로는 그때 광주 민주화 운동 이후인가?
Inatokea katika karne hii ya 21.
그때 하고서는 처음 있는 게 이게 맞나 싶어서 왔습니다.
Hali imezidi kuwa mbaya dhidi ya Rais Yoon, kwani moja ya chama kikubwa cha wafanyakazi cha Confederation of Trade Unions KCTU kimewataka wanachama wake kuendeleza mgomo hadi Rais Suk Yeol atakapoachia madaraka. Ujumbe wa chama hicho cha wafanyakazi cha KCTU kupitia mtandao wa Facebook umelielezea tangazo la rais la sheria ya kijeshi kama uhalifu na uasi, huku ikitoa wito kwa wanachama wake wapatao zaidi ya milioni 1 kukusanyika hii leo mjini Seoul na maeneo mengine ya kikanda kupinga hatua hiyo.
Ni taarifa yake Leonard Mubali.